Yeah, hello ndugu mtazamaji, leo tunasoma mambo ya Pi Network yaliyojiri kwenye mtandao kuanzia siku ya jana mpaka leo, kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, kwamba upande wa Pi Network yenyewe inaonyesha mambo yanakuja mazuri, watu wanaitazamia vizuri Pi Network, manake kwamba Pi coins ambazo zipo kwenye exchange au crypto exchanges, hizi ndo ambazo tunazizungumzia zaidi, wala sio zingine ambao labda ipo kwenye Pi wallet. Hapana, hii ipo kwenye Pi, kwenye coins, kwenye crypto exchange sawa. Kwamba huyu hii Pi News ndo taarifa ambayo au handle ya X kule ambayo inaripoti kwamba Pi is going to print the largest green candle in the crypto history, believes this. Huyu mtu anategemea kwamba Pi inaweza ikaprinti candle kama namna hii, manake kwa mtu ambao mmenunua hizi Pi coins kwenye hizo labda OKX, sijui Bitget, MEXC, naamini sasa kuna uwezekano watu mtaanza kufurahia zaidi. Hii ndio upande wa Pi Network. Leo nimekuletea taarifa mbalimbali ambazo ni za muhimu zikupe intuition nzuri sana na namna gani ya kujiandaa mambo ya sarafu mtandao. Huu ni mwezi Julai, kwa maana kwamba kota ya tatu, hii ni kota ya tatu au tunaita second half ya mwaka 2025, ni nusu ya pili ya mwaka 2025. Sawa, hii ndo mambo yanavyoendelea. Sasa tukiendelea kuangalia taarifa zingine, ni kwamba kama unavyoona kwamba Bitcoin supply on exchanges hits 7 year low. Sawa, kwamba BTC supply on exchanges hits 7 year low. Sawa, manake yani miaka 7, yani tangu hii tunaita ile supply, ugavi wa Bitcoin kwenye hizi crypto exchange, labda mfano Binance, OKX kama tulivyotoka kuisema, inaonyesha moja kwa moja zimeshuka kwa kiwango cha chini sana tangu miaka 7 iliyopita. Yani kile kiwango cha chini sana kwamba Bitcoin kuwepo kwenye hizi crypto exchange kimeshuka baada ya miaka 7 iliyopita. Manake miaka 7 sasa saizi ni elfu mbili na ngapi na 2025, kwa maana kwamba miaka 7 maanake ilikuwa 2019, 2018, 2018. Hiki ndio kilikuwa kiwango ambacho kiliwahi kushuhudiwa zaidi kwenye hizi crypto exchanges, kwamba supply ya Bitcoin kwenye hizi crypto exchange ilikuwa ndogo sana. Hii ina maana gani kwa watu ambao labda hawaelewi? Maanake kwamba crypto exchange, tunaita bitcoins zinapokuwa zinapungua kwenye exchange, maanake tunaita ni confidence ya watu kuendelea kuhold kwa muda mrefu, sawa, kwamba anaendelea kuhold kwa muda mrefu. Ndio maana ukiangalia hapa nasema only 14.5% of all BTC now sits on centralized exchanges. Umeona kwamba ni asilimia 14 tu hii hapa pointi tano ya Bitcoin zote ambazo ziko kwenye circulating supply, maana ziko kwenye mzunguko. Kwa ni asilimia 14 tu pointi tano ndizo ziko kwenye exchange, zingine manake ziko kwenye nani custodian. Labda kwa mfano tunaweza kusema kwamba MetaMask, blockchain wallet, kuna Trust Wallet, sawa. Manake hizi coins zingine ndo zimebaki kwa asilimia inayobaki hapo, maana ziko wengine mpaka labda kwenye cold wallet, mambo kama Nano Ledger, sio hizi tunaita flash, sawa, kwamba ndo zipo huenda huko hizo nini hizo Bitcoin. Kwa hiyo hiki ni kiwango ambacho kinashuhudiwa kuwa low zaidi. Sasa hii kitendo cha kwamba hizi Bitcoin kuwa chache kwenye exchange, maanake hii kwa upande mwingine tunaita ni indicator nzuri ya bullish, sawa. Hii ni indicator nzuri ya bullish ambayo watu wengi wanaweza kawa wanaitazamia na hususani huenda kuanzia huu mwezi wa ngapi, huu mwezi wa saba, sawa, na kuendelea, sawa, ndio kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo anakwambia anguko hili linaashiria maanake ukuaji wa uwekezaji, ile tunaita nini, confidence au kujiamini kwa uwekezaji kwa muda mrefu, watu wakiendelea kuhold, kwamba wakitegemea kuhold kwa muda mrefu zaidi, sawa. Kwa ndo kitu kama hicho hapo.
Ya sasa haya ni yaliyotokea kwenye mitandao na kuletea nyingine hii picha. Huyu picha amechora kulingana na hali inayoendelea sasa hivi kwamba kuanzia jana kidogo soko limeonyesha kama vile limestua, yani limetikisa kidogo watu kwamba limeonyesha green, somehow limeonyesha green. Kwa hiyo watu wameanza kuona sasa kwenye muundo hii hapa psychology of a market cycle. Hii ni picha tunaita psychology of a market cycle. Sawa? Kwa hiyo ndio ilivyo. Kwa hapa wenyewe watu wameanza kuona kwamba tuko hapa. Hii ni hali tu ya kupeana taarifa, ndugu mtazamaji, kwa sababu kila mtu na mtazamo wake, lakini mwingine anaamini tuko maeneo haya hapa kwenye kota kona hii kota 3 na kota 4. Kota 4 maana yake kuanzia mwezi wa 9 mpaka wa 12, na hii hapa ni kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo ndio itakavyoisha. Kwa hiyo hii inaonyesha mazingira soko linaanza kutembea kwa namna hii. Sawa. Tunaendelea. Haya ndio yaliyotokea. Hii ipo Binance, ni post ya mtu mmoja ambao anaitwa CoinQuest. Sawa, huyu anaitwa CoinQuest, post pale Binance Square. Nyingine ndo kama hivi Binance Alpha airdrop performance, hizi ndo hizi kwa wale ambao wana stake BNB coin kwenye Binance Earn au on chain yield, manake moja kwa moja angalia migao ilivyokuwa imepatikana. Sawa, hii ndio migao ilivyopatikana kwa mtu moja, akamwambia reward per users on all time high. Kuna huyu hapa, hii hapa ndo kitu, kuna kingine hapa on day one close, all time high and day one close. Sawa, yani wanaangalia ile interval ya ile ya kufunga na mfumo mzima kwa jinsi watu walivyopata nini, walivyopata hizi tokens. Sawa, ambazo huwa zinakuwa na ni free, tunaita free airdrops, ambazo watu wengi ambao wanafaidika na hizi airdrop ni wale ambao wana stake BNB coins kwenye Binance Earn. Yeah, hizi nakuonyesha tu taarifa ambazo zinaendelea duniani kulingana na mambo ya hili soko. Hii ni Binance, inaona Binance. Na hapa na mimi nimeandika kitu fulani pale Binance Square ili just mimi, hii ni kama tu kichekesho nilichokiandika, wala haina maana sana nilichoandika hapa. Sawa, pale Binance Square unaweza kawa unaandika naye, lakini nilikuwa najaribu tu kuandika kwamba nimefanikisha kuchukua screenshot kwenye bei ya exactly ambayo haina point, ni namba kamili kabisa, haina desimali. Sawa, ndo nilikuwa nimekiandika hapa. Kwa kama nawe utaweza hapa, labda ikifika hapo utaweza, naweza ukafanya hilo nini, ikafanya hilo zoezi. Nimebahatisha tu kuiona hii, sio kwamba labda ndo nilikuwa naitazamia naisubiria mpaka ikifika hapa ndo screenshot. Hapana, nilivyoangalia ndo nikaona hii ni bahati nasibu, ngoja ni screenshot kama. Na huyu naye ni taarifa nyingine kutoka Cointelegraph, yenyewe inasema bullish. Wenyewe hao muda wote wanaanzia na neno bullish. BlackRock's Bitcoin ETF now generates more revenue than it is S&P index ETF. Kwa hiyo hapa nao wamegenerate faida kubwa sana ukilinganisha na kwenye ile kiwango ambacho wanakuwa wanakipata kwenye mambo ya S&P 500. Kwa hiyo mapato wamepata zaidi kwenye mfumo wa nini? Kwenye mfumo wa Bitcoin ETF. Kwa sasa ndio maana watu wengi saizi wameanza kukimbilia uwekezaji wa sarafu mtandao, kwa sababu nimeshaona kidogo ndo ina faida zaidi kuliko mifumo tulioizoea. Hii ni taarifa ambayo nimetoka kukuonesha, lakini imetoka Binance BE B Alpha. Check out the table below to see how our exclusive Binance Alpha airdrops performed in June. Sawa, kwa hiyo unaweza ukaitazama hii kitu. Richard Land in inaitwa Bhutan huyo first word where can I scan. Hii mambo ya Binance Pay kwamba Binance Pay unaweza kulipia bidhaa zozote popote pale duniani alafu kwa zero fee, hakuna makato. Kwa hiyo ndio hiyo naonesha tu jinsi mtu unaweza. Huyo ni ndo nanili, huyu ndo sio wa Binance, anaitwa Richard Teng. Watu sio muda mrefu wanaenda kusherekea. Na huyu CZ says, huyu ni Binance CEO na founder, mwanzilishi wa Binance Exchange. Sawa, yeye anasema, anadai kwamba kwenye hii cycle ambayo tulio nayo baada ya hii halving, manake anaposema this cycle, manake baada ya Bitcoin halving ilipofanyika mwaka jana mwezi wa 4 tarehe 20 2024. Sawa, kwa wanaamini kwamba kwenye hii cycle Uwezekano wa Bitcoin kufika $1 hii hapa. Are you still not bullish? Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ni mkongwe. Sasa tu ngoja tusubiri matokeo ya hiyo Bitcoin kufika hiyo bei ya dola la milioni 1. Sawa, maanake kwa sasa hivi tunaweza kuipigia mahesabu na maanake ikifika milioni 1, hata ukichukua Bitcoin za 10,000 kwa sasa hivi, maanake zidisha mara 10, kumi mara 10,000 mara 10, maanake utapata 100,000. Kwa hiyo kama umeweka dola 10,000, umeweka 10,000, maanake utegemee kupata ngapi? Utegemee kupata 100,000. Hatusemi mpaka kuweka mahela mengi, yani ni yale tu ya kujifunza uwekezaji wa sarafu mtandao ukoje. Hata 10,000 na kutosha, ukipata 100,000 itakutosha. Sawa, ndo concept ya uwekezaji. Kuna kitu unajifunza hapo kuliko kuto kuweka kitu chochote, yeah. Okay, mwingine huyu anarudia yale ambayo tumetoka kuiongelea. Naona anakwambia the Fed will start the money printers in quarter 3 to quarter 4 of this year and trillions will flow into crypto market. Asha Crypto huyu naye ni maarufu sana kwenye mambo ya sarafu mtandao, kuposti mambo yanayohusiana na mambo, ni influencer mzuri sana wa sarafu mtandao. Kwa hiyo anadai kwamba tutegemee huyu nani huyu anaitwa Paul, anaitwa nani Paul, sawa, ambayo ni mtu wa Fed. Tutegemee kwamba ngoma zinaenda kuprintiwa hizi pesa, kwamba zinaenda kuprintiwa. Sasa zikiprintiwa za kutosha, na yeye ameongea kwamba tunategemea kuwa na mfumuko wa hali ya juu sana kwa muda huu na tunakoelekea, tunategemea kuwa na mfumuko wa bei ya juu. Sasa mfumuko manake, unaposema mfumuko wa bei manake pesa zimezidi mitaani, sawa. Kwa zikiwa nyingi ziko mikononi mwa watu, ndio maana huwa lazima utegemee mfumuko wa bei, lakini pesa kama hazipo mikononi mwa watu manake mfumuko wa bei unakuwa uko vizuri, sawa. Kwa ndo concept sasa, manake anapo print pesa zaidi, manake hizi pesa zinaenda kuwa mikononi mwa watu. Sasa kama zinaenda kuwa mikononi mwa watu, basi watu wanaenda kukimbilia kununua nini? Mambo ya sarafu mtandao, na wakikimbilia kununua mambo ya sarafu mtandao, manake ndo bullish yenyewe sasa ambayo inakuwa inatokea, sawa, kwamba just survive few more months and I promise you our patience will be high rewarded. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo jiandae, kama utakuwa mvumilivu, kuna kitu gani ambacho utakuwa rewarded. Sawa, yeah. July has been one of Bitcoin's strongest months. History does not lie. Sawa, angalia hapa. Kwa hiyo ndo hii. Hizi ni taarifa tu nakuletea kinachoendelea. Sawa, na mimi tuishie hapa. Nilikuwa nakuletea hii kitu, na mimi tuishie hapo. Nikutakie siku njema.